Karibu.
Endelee na mimi basi.
Karibu mama.
Asante basi. Nimetokea Dar. Niliambiwa na daktari ni mwisho wangu wa kuishi. Lakini nimefika hapa mwisho wangu wa kuishi.
Uliambiwa? Daktari alisema hivyo.
Alisema hivyo kwamba kansa yangu imefikia mwisho.
Kwa sababu
Kwa sababu haiwezekani tena kukata.
ugonjwa gani?
Ziwa
Ziwa lina nini?
lina kansa.
Oho. Sababu unajua huyu ana habari tunaongea jiani.
Daktari aliniambia
Ukisema anaelewa ulikuwa unaugua ugonjwa gani.
ndio. Ndio.
Si ni hivyo? So daktari akasema kwa sababu uko na kansa kwenye ziwa upande mmoja, akasema huwezi ishi.
Haiwezekani tena. Siwezi ishi, ndo mwisho wangu na haitoshuka tena, ndo basi, kwa sababu inapanda juu. Cha kushangaza nimeamka leo, ziwa limeshuka, hakuna damu.
Ehe. Kwa ilikuwa inatoka damu.
Nikitikisika tu kidogo damu inatoka.
Ilikuwa inatoka damu non-stop.
Inatoboka kabisa kama vile mkojo unaruka.
Kama vile mkojo uruka.
Nazuia siku nzima.
Saa hii hakuna damu inatoka.
Hakuna damu, hakinuki. Niko vizuri, nimelala vizuri,
Akinuki, umelala vizuri,
nimeamka vizuri. Waliniambia kwamba imeshuka na kwenye ini, kwamba ini zimeanza kupata vibolbol. Lakini naamini ninapona leo.
ulipona jana.
Pasta, waliniambia mapafu yangu yamejaa maji. Nilikuwa siwezi kunywa maji. Jana nimekunywa vikombe viwili vya maji. Tena bila kupumzika
Okay, unaona Yesu huwa ni mzuri sana.
sana.
Na simpendi, si kwamba nampenda Yesu kwa sababu ananitumia. Nampenda Yesu kwa sababu anawaponya.
Ananiponya pasta. Nimepona.
Sababu mimi nilikuwa tasa, sikuwa na watoto, lakini sikuwa na kansa.
Ndiyo.
Ikiwa Yesu anipe watoto na amponye dadangu, si tumpende Yesu zaidi?
Ndiyo pasta. Ndiyo.
Kwa yale tunayosikia, na tulete karibu na Yesu zaidi kuliko kutuleta karibu na mtu. Ijapokuwa najua unatamani sana kuwa karibu na mtu.
Ndiyo.
Amen.
Pasta, nitamkie baraka nitembee.
Ufanye nini?
Nitamkie baraka yoyote. Nataka kutembea. Wameniambia pingili zangu zimeharibika.
Unataka kutembea?
Miguu haitembei.
Haitembei. Ulipona jana, leo ni kuishi.
Amina pasta.
Nikisema unapona leo, nitakansel uponyaji wa jana.
Amina pasta.
Maana Yesu aliyesema hata wale walio kwenye vitanda na wamelazwa wapate uhai, hapo ndio uliponea jana.
Amina pasta. Amina.
Nimemwelezea huyu kwamba achukue time. Nimewambia mtapumzika wapi?
Nyumbani tukienda.
Huyu daktari Nairobi. Nimemwambia watapumzika kwa gari wakienda. Hivyo ndivyo huwa tunafanya kazi. Hakuna mtu ananiambia amechoka. Mimi sijachoka, wewe umechoka, unaenda. Sababu unaona huyu akiishi, Yesu anatuongezea dhahabu kwa taji zetu. Wakati nabarikiwa, huyu aliyemhudumia naye anabarikiwa. Sijui kama huwa unasikianga vizuri ukihudumia mtu. Baraka ambao unaweza kuacha dunia hii ni kuhudumia mtu, sio kujihudumia. Mumeo yuko?
Yupo.
Mwambie Ezekiel amesema tunaishi mpaka tuchoke.
Amina pasta.
Nenda uishi.
Amina pasta.
Hakuna ulemavu kwako.
Nashukuru nimefuka.
Nenda uishi. Kuna mwingine aliletwa hivi kule, tunaenda kushuhudia huko.
Alichokufanyia Mungu jana na leo yaongeze yakisonga tu.
Amina Pastor.
Sawa.
Leo nimeota watu wawili wamekufa lakini siwajui.
Nani?
Watu wawili wamekufa lakini siwajui.
Wawe wamekufa makaburini, sio hapa wala sio kwenu.
Amina Pastor.
Wale wamekufa wako makaburini, si wamekufa?
Ndio.
Lakini sisi tuko hai.
Ndio.
Wewe si watu wawili, wewe ni mtu mmoja.
Amina.
Na Yesu anayeishi ndani yako hawezi akakubali ukaoza.
Amina.
Mami, fikiria, sikutaka kuja hapa. Ukweli mimi sikupanga kuja mkutano. Amenituma na alinionyesha mmoja akipona pale, wengine wanapona hapa. Ingekuwa nimeandaa mkutano mimi nikaja, ningekuwa niko na maswali, lakini huu mkutano si wangu, ni wa yeye aliyenituma ambaye jina lake ni Kristo. Ukiamini atakuponya mpaka ushtuke. Umeniambia walikuwa watatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pasta, na uvimbe kwenye ziwa, nilikuja linatoa damu. Baada ya maombi ile damu imekata.
Wewe pia damu imekata.
Be?
Wewe pia baada ya maombi ile damu ikakata.
Ndiyo.
Ni uvimbe tu.
Ni uvimbe wa kwanza umepasuka.
Wewe pia ni uvimbe wa kansa.
Ndiyo.
Ukiuliza daktari yeyote wa kansa, ukamuelezea kwamba imekauka, na ulikuja hapa jana,
Ndiyo. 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 Nilienda nyumbani karibu.
ulienda nyumbani.
Ndiyo.
Mami, wewe umelala wapi?
Nimelala guest.
Gesi.
Ndio.
Na hizi vurugu kuja na kwenda, kuja na kwenda.
Kwanza Pastor, nimekuja kwa shida, nimetembea masaa 8. Nimechoka kwenye gari ili tu nikuone. Na hatimaye nimekuona na ilikuwa maombi yangu.
Utaishi mpaka usikie raha.
Amina.
Watatu hapa. Mpe mic. Ninaamini hayo ndiyo magonjwa watu wanaogopa zaidi. Kwa hivyo kama Yesu anaponya watu kansa, sio yako ni kidogo hiyo. Ha? Amini, amini.